Nimeona ni kama ameamua kuendorse Babu Owino kama nini?
Madh kahawa kucho. Madh kahawa bwana, wacha tumalize
Kama kingpin wa Wajaluo. Mimi nataka niambie Babu Owino.
Wachana na yeye atakufuata.
Kwanza nataka niambie Wakenya. Ukiona Museveni ameendorse Babu Owino kama kingpin wa Wajaluo, tutulie niongee bwana.
Madh kahawa indhiyo. Koni koni gimiya gino. Koni bwana.
Hey, Omosh, you have problem my brother.
Museveni nani tena?
Sasa swali na mtu atajaongea.
Museveni nani?
Swali. Hakuna swali saa hii. No, swali. Sasa mimi nataka niambie, ukiona mtu kama Museveni mwenye atakangi Wajaluo ameendorse Mjaluo, ujue Babu Owino ni sure bet. Raila akienda tunabaki na Babu Owino. Sasa mimi nataka niambie Babu Owino popote huko, ni time yako ya kutembea Kenya mzima. Usitembee Nyanza peke yako kama Rigathi Gachagua. Tembea Kenya mzima, kila kona, kwa sababu sasa hiyo kiatu ushawachiwa. Tumebaki tu Raila Amolo Odinga akupatie kila kitu, alafu kuwe kingpin wa Wajaluo. Na mimi nataka niambie watu wenye wanaonea babu nini, wanamuonea ati wataki akuwe kingpin. Babu Owino amesimama na vijana hapa. Wakati wa maandamano Babu ndiye alikuwa anatembea na vijana hapa. Yeye alikuwa ana mobilize vijana.
We, hiyo kelele msikuja na hapa.
Hata hii bunge la wananchi lina kusimama hapa, Babu ndiye anafanya tumesimama hapa.
Oya, hiyo kelele ishe huko.
Ingekuwa si Babu hapa tuwezi simama, kwa sababu most watu wa bunge hapa wameshikwa na huyu Babu mmoja ndiye anasaidianga vijana hapa. Sasa mimi nataka niambie vijana, ni wakati yetu ya kusupport kijana mwenzetu. Tusiangalie tu ati mara sijui nini. Babu ni kijana mdogo sana, tunajua atatupeleka mbele. Na nikiangalia hii swala ya EU hii, Babu Raila ako na nafasi nzuri ya kupita, lakini shida yenye iko watu wanadanganya Raila wala ni matapeli. Ukiona huyo Obasanjo ni muongo, huyo anadanganya tu Raila Amolo Odinga. Ukiangalia Museveni, huyo pia ni mkora. Museveni kwanza hapendi baba. Ruto same. Na ukiangalia saa hii ule jamaa wa Djibouti ndako mbele, ako na 36%, Raila ako na 20, 25%, which means ule jamaa wa Djibouti ako na nafasi kubwa ya kuchukua hii kitu.
Takolo na hizo Djibouti.
Sasa mimi nataka niambie Raila bado ako sana anaweza chukua hii kitu, lakini bado ako na kazi ngumu sana kupata hii kitu, kwa sababu Raila Amolo Odinga watu wanampenda, lakini kuna watu wachache wenye wapendi Raila Amolo Odinga.
Kama wewe.
Watu wengi wapendi Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila Amolo Odinga ni mtu anaongeanga ukweli.
Kama wewe.
Na unajua hii dunia ukiongeanga ukweli huwezi pendwa.
Wewe pia jana ulikuwa unampinga.
Wakenya wanapenda watu mtu muongo. Sasa which means Raila Amolo Odinga hata wale ma president wenye anaenda kuwaongoza wapendi Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila Amolo Odinga ni mtu anapenda vitu za ukweli. Na hii dunia hakuna mwenye anapenda vitu za ukweli. Mimi hata sasa ukiniambia kitu ya ukweli nitaona ni uongo. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko.
Yes, sema shida yako yote.
Sisi tunakupenda lakini kitu utafanya, tembea kila kwa kila inchi ukampeni kwa sababu uko na kazi ngumu sana.
Jana ulikuwa unampinga, leo mpinge tuone.
Kwa sababu hii kitu si rahisi kupata. Haya, nikiongea mambo ya Asola.
Jana ulikuwa unampinga, hebu mpinge tuone leo.
Bana wewe kuja uongee kama unataka kuongea.
Wacha huyo aongee.
Ulikuwa unampinga jana, leo mpinge tuone.
Si kuja uongee.
Umpinge venye ulikuwa unampinga.
Sasa
Endelea. Ng'ama riek wuoyo ga to dhi bwana.
Ulikuwa unampinga, si uongee venye ulikuwa unaongea jana.
acha bwana.
Wewe usinikujie, mimi hakuna mwenye atanikujia hapa.
Acha kunitishia, unanitishia nani? Mimi nataka niambie nani?
Kaa kando. Kaa kando.
Oparanya.
Kaa kando.
Wakati tulikuwa mna campaign 2022, mlikuwa mnasema Ruto ni mbaya. Nini ya Ruto amewapatia mnasema Ruto sasa ni mzuri. Sasa mnatuambia tusichule, wakati ule mlikuwa mnatuambia tusilipe Hustler Fund. Mimi nataka niambie Oparanya na kuambia ukweli wa Mungu, Hustler Fund hatulipi. Hata uende wapi hatulipi. Mimi nataka niambie Oparanya, William Samoei Ruto alitupigia asante na hiyo pesa alikuwa amepatiana. Kura yetu yenye aliiba ya Raila Odinga. Sasa mimi nataka niambie Oparanya, Hustler Fund hatulipi. Na kama kuna mahali unataka tupeleke, utupeleke. Nyinyi mmeshaiba pesa za Wakenya zote alafu mnakuja hapa tulipe. Tuwezi kulipa. Sasa kitu mfanye, Nyinyi wenyewe hizo pesa mmeiba, mtulipie. Kwa sababu mkikuja hapa tunasimamanga na nyinyi kila siku. Sasa sisi hakuna ona fund yenye tunalipa.
Hakuna speaker.
Mimi kwanza hata mnitumie message.
Naweza uliza swali?
Swali, swali, swali kwa huyu, swali kwa
Mfunge. Wewe si speaker bwana. Mimi nataka niambie.
Spika ni nani? Sasa kuna swali.
Hakuna swali unaniuliza.
Bwana hajapinga Raila bwana. Si swali
Swali, swali.
Ok ng'ani wuo yawa.
hajapinga Raila.
Swali.
Ok ng'ani wuo.
Hajapinga Raila bwana.
Swali lazima ikuwe.
Oh, hajapinga Raila.
To swali lazima ikuwe nang'o ya?
Umesema Raila Amolo Odinga ako na kazi ngumu.
Ok ng'ani wuo.
Ningependa kuuliza. For example, Uganda, Raila kuna kura ngapi?
Moja.
Kura moja, si ndio? Kenya Raila kuna kura ngapi?
Moja.
Which means usiambie, usikuje kusema kwa media ati Raila Amolo Odinga lazima campaign. Unaweza kuwa tu Raila Amolo Odinga amekaa Kenya na piga tu simu South Sudan, oh, nataka ni support. Si lazima afanye nini?
Aende huko.
Aende huko.
Sawa.
Hiyo kupiga simu ni kukampeni.
Nimekuuliza, umeuliza swali mzuri. Raila Amolo Odinga wakati alikuwa baba, kwa nini hakuwa anapiga simu ya
Hizi vitu Ruto alishalainisha, sio siri.
Hiyo ni kukampeni.
Ruto ndiye anajua kupeana kitu.
Alikuwa anapiga tu.
Si umesema mzuri atapiga simu. Kwa nini hakuwa anapiga simu hapa?
Leo siwaitishe kazi.
Leo hawezi, wakijaribu tutawakimbiza hapa.
Isio ya Kenya.
Leo wajaribu.
Umesema isio ya Kenya.
Ndio imetuweka hapa leo, wajaribu hiyo ujinga.
Kenya tuko na watu milioni. Lakini ile for example Ruto na Raila akitaka kura ya Uganda anapiga aendi Uganda kuongea na watu wa Uganda wote, hapana.
Wako na ujinga hapa. Watakimbia hapa.
Anapiga mtu anapiga tu bwana, naomba kura yako.
Mwanamke.
Si lazima aende ati afanye kampeni. Sasa for example venye Raila anafanyaga rally, ati Raila aende Uganda, baba amefanya rally, ana campaign hiyo kitu, sijui kwenu uelewi.
Jakarara. Jakaranda.
Nakuelewa, bro.
Kila nchi kura moja.
Nakuelewa bro.
So which means
Kila nchi kura moja.
Nakuelewa bro.
kila nchi Raila kuna kura ngapi?
Moja.
Moja.
Si lazima, hakuna rally yenye anafanya, ni kukaa na ma president chini.
Omosi, unamaanisha Raila ako na namba ya ule mwanamke?
Oh, mimi
Sawa, wewe malizia.
Eh.
Moja, acha nikwambie kitu moja.
Nimekuelewa.
Mimi kama Evans hivi Jasuba, kama si watu wa kwetu
Hapo nayo.
Nimekuelewa.
wanipendi, unafikiria nikienda huko kwenye assembly naweza pendwa?
Nani apendi Raila? Watu wa gani wapendi Raila?
William Samoei hapendi Raila.
Kwanza huu mwanamke alisema Raila.
Bwana wachana William Ruto bwana.
Nini wewe?
Huyu jamaa time imeisha.
Leo nini ilikuwa inafanyika?
Hiyo ni kifumba macho bro.
Walikuwa na launch nini? Hakuna.
Ruto ni anapeana Raila nani?
Bwana karibu kuri ketho.
Unaongea.
Hapana.
Bwana hapo umeharibu.
Huyu jamaa anaongea.
Umeharibu bwana.
William
Order, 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 order.
Omosi, endelea.
Ametumia language
Leo sawa.
Au, bwana, Bwana Yasuba
Leo nini ilikuwa inafanyika? Leo nini ilikuwa inafanyika?
Niliona hiyo vitu lakini wacha
Yasuba
Nini ilikuwa inafanyika?
nikwambie. Wacha nikwambie hapa Kenya.
Oh, oh,
Sisi mama president wote wa hii Kenya.
Order.
Oya.
Ma president wa hii Kenya, Raila peke yake ndiye anakuanga pale.
Oya. Nani?
Wewe ngoja wewe.
Ndio kwa sababu unaona wanaweka Raila karibu.
Ile mada ama ni argument?
Nyuma kidogo oya. We.
Ruto ashapanga mambo
We tusonge nyuma.
Spika!
Ni nini inaendelea?
yote.
Spika!
Ni argument ama ni question?
Mpaka hata successor wake Ruto.
Tusonge nyuma. Hao watu wapate space.
Ile mane miyo jogi nafasi.
Songa nyuma, we songa nyuma.
En question koso en argument?
Nyuma, nyuma kidogo, nyuma kidogo.
Songa tu nyuma.
Chairman.
Hao watu wapate nafasi.
We don't understand what is going on.
Kidogo.
Is it argument or is it a question?
Omosi.
Sawa, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana.
Leo wajaribu, leo wajaribu. Wako na ujinga sana. Leo wajaribu.
Asanteni sana.
President, tuko nyuma yako.
Leo wajaribu kuongea hiyo ujinga.
Asanteni, asanteni sana,
What a
Wako na
asanteni sana.
tablet mane yawa.
leo mjaribu.
President, tuko nyuma yako.
Mtakimbia hapa.
Asanteni sana.
Hatuwezi kimbia tuende
Wako na
Asanteni sana.
President, tuko nyuma yako.
ujinga sana hapa.
Chap chap bwana.
Wewe unazuia mtu.
Sawa. Kwa majina ni AWO ama ukipenda AWO.
Leo mjaribu hiyo ujinga hapa. Awo.
Na nitaanza na hii mambo ya African Union. Na nitajulisha ndugu.